Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Yesu ni mwaminifu tena ni mwema. Ni siku za mwisho, ni nyakati za mwisho. Yesu ni mwaminifu tena ni mwema. Leo ni siku njema. Yesu ni mwaminifu. Mtumikie Simba wa kabila la Yuda. Yesu ni mwema tena ni wa ajabu. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo ndiye Bwana na Mwokozi, Simba wa kabila la Yuda. Wewe ni mwaminifu na kuinua Baba yangu. Safari yetu ambayo Mungu amenisaidia, amenitetea hadi sasa niko kwenye daraja la Rufiji. Leo ni siku njema, tumeleta habari njema kwa watu wote, habari njema kwa watu wote. Na Mungu ni mwema, hasa kwenye siku za mwisho. Yesu ni mwema, hasa kwenye siku za mwisho. Yesu ni mwaminifu, Simba wa kabila la Yuda. Yeye ni mwema tena ni mwaminifu, Simba wa kabila la Yuda. Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 14 mstari wa 13 anasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho, asema shahidi wa kweli. Heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho. Na ni neno hilo la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu akasema, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho. Tafsiri yake asema shahidi wa kweli. Heri wafu wafao katika Bwana. Kulala hadi ufe katika Bwana pana gharama kubwa. Heri walioshindana kwenye mashindano makali ya imani, kutembea na Yesu kwa uaminifu. Wengi wanahubiri, lakini huko mbele njia haipitiki. Ukihubiri na huku ni mchafu wa uovu, hutapona na hutasalimika. Ndio pale Biblia inasema, heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho, asema shahidi wa kweli. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Walioishindania imani, waliotembea na Yesu kwa uaminifu katika siku za uhai wao, mapumziko ni kifoni. Kuishi maisha ya utauwa yana gharama sana. Kuishi maisha ya kumpendeza Yesu yana gharama sana. Watu wanasali ila zinaa iko kuwatafuna humo humo, dhambi iko kuwala.
Na Yesu anazungumza maneno haya, hadi mtu alale katika Bwana, hadi mtu apumzike katika Bwana. Unajua amepimwa na vipimo vya Mungu havikosei. Uaminifu wako ndo tiketi yako, kujitunza kwako ndo tiketi yako. Mungu hataangalia ulihubiri waliokoka wangapi, anachopima, maana wengi sio wahubiri, lakini utawakuta wakiingia mbinguni, hasa kwa ajili ya kuomba, hasa kwa ajili ya mambo ya ufalme. Unaweza ukahubiri na mbinguni ukakosa, maana wengi ni wahubiri ila ni wazinzi, wengi ni wahubiri ila ni wachafu, wengi ni wahubiri ila ni waharibifu. Tutaona njia utakayopitia. Uko mbele havitaingia vyeo vya watu, madaraka ya watu, wala ukuu wa madhehebu ya watu. Uko mbele wataingia waliokufa katika Bwana, waliolala katika Kristo wapumzike baada ya tabu zao, baada ya mapambano magumu. Kuna watu sio wahubiri, ila wakiamua kuingia kutafuta uso wa Mungu, wakiamua kushuhudia, kwa sababu si kila mtu atakuwa ni mhubiri. Kila mmoja Mungu amempa neema ya kwake. Watu wanazunguka kwa miguu, kuna watu wanazunguka kwa ndege, kuna watu kwenye magari, kuna watu kwenye pikipiki. Sehemu zote watu wanamtumikia Mungu, lakini jumla ya huduma hizo, tunza utakatifu, tunza nafsi yako, kwa sababu watu imekuwa kama silaha, wanafanya dhambi, wanarudi kutubu, na watumishi wanasema, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, sitarudia tena, sitarudia tena. Huwezi kufanya mambo hayo ukiokoka turudi. Ukiokoka hakuna michanganyo tena. Ukiokoka ni kutunza tabia. Ukiokoka ni kutunza maisha yako vizuri. Huwezi kuleta mchezo. Wenzio wang'ang'anie kujitunza, wagharamie, ukaingie mbinguni pamoja na waliomwaga damu. Usifanye mchezo na wokovu. Njia hii inagharamiwa. Mwanzilishi wa safari aligharamia kwa gharama zote, damu ikamwagika, akauawa ili kulizaa kanisa. Na baada ya kuona gharama imetumika nzito, ndipo akakaza sasa kwamba heri wafu wafao katika Bwana, watakaofaulu katika nia ya ushindi. Kutembea na Yesu kwa uaminifu ni gharama, ni gharama mno, ni gharama, ni gharama. Heri wafu wafao katika Bwana. Kipindi ambacho mahubiri yamekuwa ni kitu rahisi rahisi tu. Baada ya kuhubiri takatifu, watu wanasema pokea gari, pokea ndege, Mungu akupe nyumba. Maisha ya utauwa. Usifanye mchezo, usifanye mchezo. Kutembea na Yesu ni gharama mno. Kutembea na Yesu ni gharama mno. Kutembea na Yesu ni gharama mno. Tembea na Yesu kwenye kipindi cha zamu yako. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Kufa katika Bwana ufaulu. Pigania njia ya kuelekea uzimani. Yesu anarudi. Heri wafu wasiojiharibu mioyo yao, wasiojiharibu miili yao, wasioharibika na kuishi kwenye maanguko ya dhambi. Yesu anasema heri wafu wafao katika Bwana, wapate kupumzika baada ya tabu zao, asema Roho. Heri wafu, Heri washindi, heri watakaofaulu, heri wana heri, heri ukashinde siku ya Kiyama, ukashinde siku ya mahakama, ukashinde. Heri wafu. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa. No. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Atukuzwe Simba wa kabila la Yuda. Yesu ni mwema tena ni mwaminifu. Yesu ni mwaminifu. Ah, Simba wa kabila la Yuda. Nampenda Yesu wa Galilaya. Nampenda Simba wa kabila la Yuda. Nampenda Mungu wa uzima. Utukuzwe Mwokozi.